Karibu sehemu ya tatu ya chombezo letu Mama Vanessa. Mtunzi na mwandishi wa chombezo hili ni Elie Dotarimo. Imeletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. WhatsApp 0712 50 51 63. Msimuliaji Feti Diva. Download application yetu Simulizi Mix ili kuweza kudownload, kusikiliza na kusoma story bure kabisa. Ilipoishia sehemu ya pili. No, no, I say no, I can't tolerate this anymore. Hapana, hapana, nasema hapana, siwezi vumilia tena. Lucas alinyanyuka kwa nguvu na kuanza kuelekea kule mbele ambapo bosi na mkewe walikuwa wanacheza. Endelea nami Feti Diva sehemu ya tatu. Kimaro ambaye na yeye alionekana kuwa tayari ameshalewa, alinyanyuka kwa nguvu na kumshika Lucas. Alitumia nguvu zake zilizochangiwa na pombe kumzuia na kumsogeza kwa pembeni. Ndugu yangu, nakuomba unisikilize kwa umakini sana, kwa sababu ulimwengu huu sio wa kutumia nguvu bali akili. Huyo ni mke wako sawa, najua anauma kuliko kitu kingine chochote, ila sasa yupo na bosi wako na wewe umesimamishwa kazi tu. Kitu cha kujua ni kwamba hujafukuzwa kazi bali umesimamishwa kazi, hivyo lazima uwe mjanja ili kurudishwa kazini. Ikibidi huyo bosi yeye ndo afukuzwe. Nifanyaje sasa? Lucas alioji kwa kuvuta pumzi. Hasira zilimshuka kidogo. Unatakiwa kutumia akili. Kwa kuwa bosi wako yupo na mkeo, hapa tupate ushahidi wa picha. Tukipata ushahidi wa picha, huo ni rahisi sana kuieleza jamii kuwa bosi amekunyanyasa na anatoka na mkeo, na pia anatumia fursa hiyo kukufukuza kazi. Wazo zuri sana. Utawezaje kuwapiga picha bila wao kujishtukia na bila kuleta madhara? Maana yule bosi ni mkorofi sana eti. Hilo niachie mimi, wewe rudi kakae, vaa roho ya ushujaa na uwe na amani, kwa sababu huu ni mchezo, sisi ndo tutashinda. Lucas Manyama alionyesha kuelewa na alirudi kuelekea kwenye kiti, na alishangaa kukuta kuna msichana mwingine amekaa kwenye kiti chake. Macho hayana pazia, kwa sababu msichana huyo alikuwa akifanana kabisa na msichana wa mwanzo. Kwa haraka haraka aliwaza na kugundua kuwa anaweza kuwa ni pacha wake. Manyama alivuta kiti na kukaa. Alielekeza macho yake mbele na kuangalia kwa makini kama kweli rafiki yake Kimaro anaweza kufanikisha kuwapiga picha. Hakumwona hata huyo Kimaro, jambo ambalo lilizidi kumchanganya. Shemeji, usiwe na wasiwasi wala usiwaze sana. Wanawake bado hawajaisha huku duniani. Na kama kweli yule ni mkeo na anafanya vile, huku wewe ukihangaika kumtafuta ili kujua alipo, basi huna chako. Yalikuwa ni maneno ambayo yalizidi kumuuma Lucas na kutamani kama angefanya kitu. Bila kutarajia, alinyanyuka na kusimama. Alianza kutoweka eneo hilo na kwenda sehemu nyingine kabisa, mbali na upeo wa vitu vya kuumiza vilivyokuwa vikiendelea. Kimaro alimshika begani na kumwambia arudi kukaa. Vipi, umekamilisha huo mpango? Nimekamilisha kwa kiasi kikubwa, Kimaro alijibu huku akimpa simu yake ili aweze kuangalia. Aliziona picha na jinsi mkewe alivyokuwa amekumbatiwa na bosi wake. Alishindwa kujizuia, machozi yalimtoka. Jamani Lucas, usiwe na roho ndogo hivyo, we ni mwanaume, usilie, jipe moyo, alisema yule dada aliyekuja mara ya pili. Msichana huyo aliongea kwa upole huku akitoa kitambaa chake Na kumpa afute machozi. Lucas alisita kukichukua, lakini mwanamke huyo kwa ujasiri alijisogeza zaidi na kumfuta machozi. Ilikuwa ni faraja kwa Lucas, kwani alichukua glasi akaimimina kinywaji chake na kunywa. Alikunywa kwa nguvu kisha kushusha chini. Aligonga meza kwa nguvu kuwa aongezwe kinywaji. Mhudumu alikuja na kumwongezea. Sasa ilikuwa ni kunywa kwa nguvu ili kutafuta steam ya kupunguza mawazo. Kila mtu alikunywa kadri alivyoweza, na ni kama bosi na mkewe walishtukia na kutoweka ghafla eneo lile. Wao wakabaki wanaendelea kula raha na kujaribu kusahau shida ambazo walikuwa nazo. Sasa ni saa ya utambulisho, kila mtu akae kimya, aliropoka Kimaro. Watu wote walicheka maana kumbe wengine hapo mezani walikuwa hata hawafahamiani. Kimaro akaanza kujitambulisha yeye. Mimi naitwa Godfrey Kimaro, ni kijana mdogo mwenye mafanikio hapa mjini. Wote kwa pamoja akatabasamu. Mimi naitwa Lucas Manyama, mwanaume ambaye namiliki mke mzuri mjini, lakini bosi akanipokonya. Hapo kila mtu akaangua kicheko, huku Lucas akitingisha kichwa kuonyesha masikitiko yake juu ya jambo hilo. Mimi naitwa Juliet, mpenzi wa kijana mwenye mafanikio hapa mjini. Mimi naitwa Juliana, pacha wa Juliet. Safi sana. Sasa timu imekamilika na hatuwezi kukubali mziki uishie chini. Kila mtu amshike mtu wake, tunaenda mbele kucheza. Kimaro aliongea huku akimnyanyua Juliet. Pombe ilikuwa imemkolea na hao taratibu alisogea mbele kwenda kucheza mziki na kuacha Lucas na Juliana wakiwa wanaangaliana. Julian hakuwa na aibu, maana yeye pombe ilikuwa imemkolea. Alisimama akajitingisha tingisha kidogo kwa madaha na kuonyesha jinsi gani alivyoumbwa akaumbika. Macho kodo, macho ya Lucas yakamkodolea huku akimkagua kuanzia kifuani kushuka chini. Juliana akanyanyuka, akanyanyua mkono kisha akampa ishara kuwa wanyanyuke. Lucas alikuwa ni mtu mwenye aibu sana, hivyo alikuwa akijifikiria kwenda mbele kucheza mziki, lakini mikono laini ya Juliana ilitosha kumsisimua na kumuinua kutoka pale kwenye kiti. Hao walisogea mbele na kuanza kucheza. Mbele kulikuwa na watu wengi, hivyo ilikuwa ni swala la kubambia kwa kwenda mbele. Sasa ilikuwa ni fursa ya Lucas kuona ulimbwende wa binti huyo. Kwa kweli alichanganyikiwa na alitamani hata kumtongoza usiku huo huo. Alijizuia, lakini kitendo cha Juliana kuzungusha nyonga na kumtingishia makalio kilimfanya kumtamani mlimbwende huyo. Juliana naye alimwonea sana huruma na aliamua kumfanyia vitu ambavyo vingempa faraja usiku huo. Alikuwa akicheza na binti huyo huku mawazo yake alikuwa kwa mtu aliyejitambulisha kuwa anaitwa Mama Vanessa. Alifikiria ile sauti ambayo ilionekana ya binti mdogo kabisa na jinsi mwanamke alivyoamua kujitambulisha kwa jina Mama Vanessa. Baadaye walirudi kukaa na sasa walikuwa wameagiza nyama choma, walikula, na wakati wakiendelea kula, simu ya Lucas iliita na kuangalia alikuwa ni Mama Vanessa. Alikata na kumuomba amtumie SMS kwa kuwa yupo kwenye kelele. Nimepata dharura ambayo itanifanya kesho kutwa nisafiri, hivyo nilikuwa naomba kama hutojali tukutane kesho nikueleze matatizo yangu, kisha tupange mikakati kusaidiana kwa sababu matatizo yako tayari nayajua.
Meseji kutoka kwa Mama Vanessa ilisomeka hivyo: kula brother, nataka nikupe huyu mtoto Julia na ukalale naye upunguze hata mawazo. Iliingia meseji nyingine kutoka kwa Kimaro. Alitabasamu kimoyomoyo na kujisemea, kama litatokea hilo basi itakuwa bahati ya mkenge. Mtoto mzuri hivyo nitamla mpaka aimbe zeze. Aliendelea kuwaza akiweka finyango ya nyama mdomoni. Mara Juliana naye alichukua nyama na kumlisha, jambo lililozidi kumsisimua na kujikuta akitamani hata kumrukia muda huo. Viungo vingine vya mwili navyo vilishasimama kwa hisia za mahaba. Naam, huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya tatu ya chombezo letu Mama Vanessa. Mpenzi msikilizaji, umemwona Lucas, umemwona lakini brother Lucas, sikusema mkuki mtamu kwa nguruwe. Una mind mkeo, alafu wewe unataka mpaka kurukia watu. Ataimba zeze sio? Brother Ruka, tunasubiri hilo zeze. Kupata simulizi hii na nyingine zote zinazotolewa na Simulizi Mix Entertainment, download application Simulizi Mix katika Play Store bure kabisa, ambapo utaweza kudownload, kusikiliza au kusoma story bure kabisa. Hamna kujisajili. Download application, fungua, chagua story unayoitaka, burudika, si ya kukosa hii. Download sasa.